Na karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai upo salama mahali popote unaendelea kuitazama chaneli yako ya BM Daily Politics. Na mtumishi wa Mungu James Maina Ng'ang'a hatimaye amejiunga na Wakenya wenzake pamoja na wahubiri na kujutia ni kwa nini waliweza kuchagua hii serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu hawakutarajia yale mambo ambayo yanafanyika sasa hivi ndani ya kanisa yangeweza kufanyika chini ya utawala wa William Samoei Ruto, kwa sababu kumbuka vizuri pale mwaka wa 2022 wakati wa kampeni, William Samoei Ruto alikuwa ni mtu mcha Mungu, alikuwa anatembea kwa makanisa mengi huku akisaidia Wakenya kupitia pale kanisani, na aliweza kuwa promise watu mambo mengi sana, pamoja na kuhakikisha kwamba hakuna ubomoaji wowote ambao utafanywa kwa Wakenya. Lakini sasa William Samoei Ruto ameacha kumuogopa Mungu kwa sababu tayari lile kanisa lake Pastor Ng'ang'a ambalo liko pale Railways jijini Nairobi liko katika hatari ya kubomolewa wakati wowote baada ya William Samoei Ruto kuamurisha ya kwamba ile ardhi iweze kuchukuliwa na
ICC nasikia wanasema niliiba kiwanja. We ICC, tafuta lika yako.
serikali, kwa sababu lile kanisa la Pastor Ng'ang'a limejengwa ndani ya ardhi ya serikali. Na mtazamaji wangu, Pastor Ng'ang'a amesema kwamba hata afadhali Uhuru Kenyatta, licha na kuwa walikuwa wanasema alikuwa mlevi, lakini afadhali Uhuru Kenyatta mara 100 kuliko hata huyu President William Samoei Ruto. Maina Ng'ang'a alikuwa anamkashfu sana William Samoei Ruto mwanzo mwanzo wa utawala wake, na alikuwa anasema ya kwamba anaona vile ambavyo hii serikali inaelekea haielekei vizuri chini ya uongozi wa William Samoei Ruto. Na sasa mambo yameanza kujitokeza waziwazi. William Samoei Ruto amemgeuka Mungu, sasa anataka kufanya ubomoaji wa kanisa, kanisa ambalo alienda akapiga magoti chini, kanisa ambalo alienda akaombewa, sasa ameanza kugeuka na akawa mtu mwingine tofauti. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijaendelea na kuomba, hebu sikiza mtumishi wa Mungu Pastor Ng'ang'a vile ambavyo anaongea na machungu baada ya kupata habari ya kwamba lile kanisa lake litakuwa linabomolewa wakati wowote na William Samoei Ruto na ile ardhi yake iweze kuchukuliwa na serikali ya Kenya Kwanza. Sani sana na alipenda mambo ya Mungu, na sasa ameanza kugeuka kanisa, ameanza kwenda kinyume na zile promises ambazo aliweza kuwa promise wa Kenya, na ni kutokana na haya mambo ambayo anaingilia kanisa ndio unaona serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi mambo hayaendelei vizuri. Kuna mgawanyiko mkubwa ambao uko ndani ya serikali ya UDA saa hii, serikali tawala ya Kenya Kwanza. Kila kiongozi anaongea hivi, yule naye anaongea vile, yani kumekuwa hakuna kusikizana, na ndio maanake unaona inakuwa ni ngumu kwake William Samoei Ruto kuweza kuiongoza nchi ya Kenya iwapo kuna baadhi ya viongozi ambao wamejitenga, hawako na yeye, ama kuna baadhi ya viongozi ambao wanaongea kinyume na vile ambavyo yeye anazungumza. Na ni kutokana tu na mambo ya kumdharau Mungu, kwa sababu Mungu ambaye aliweza kukuinua mpaka akakupea kiti cha urais, sasa umeanza kuona ni vyema kunyanyasa watu ambao wako kwa yale madhehebu ya Mungu, zile kanisa unataka. Naye kwa upande mwingine yeye ametulia, anaomba kila usiku kuhakikisha kwamba lile kanisa lake halitaguzwa, na hakikisha kwamba Mungu atamtetea, kwa sababu amekuwa katika kile kiwanja cha Railways ambapo kuna lile kanisa lake kwa zaidi ya miaka 20, na anaamini ya kwamba Mungu amekuwa na yeye huo muda wote na bado yuko na yeye na atamsaidia hiki kiwanja chake kisiweze kuchukuliwa na hii serikali ya William Samoei. Na mtazamaji, nakumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi na mengi zaidi ya kukufahamisha muda ambao sio mrefu.